Bwana asifiwe. Praise God. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mheshimiwa Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa incoming Deputy President Kada Wira, mwana wa Mau Mau, Mheshimiwa Rigathi Gachagua na mashujaa wote ambao tuko hapa na wao na viongozi wote. Mimi niko na furaha katika roho yangu. Unajua tukiwa hapa kwetu ni ng'ambo hii hapa tu kidogo, Mheshimiwa Rais. Na vile Mheshimiwa Rigathi amesema tumepitia mengi. Lakini na ni kitu nimesema mara kwa mara, sio eti sisi tulikuwa tunasaidia wewe. Kusema ukweli ni wewe umetusaidia kidogo tu kukata hiyo minyororo ya utumwa ambayo ingetuchukua miaka 120 kujikomboa. Kwa sababu sisi ni nani ukilinganisha na nguvu ya wale watu, ukilinganisha na majina makubwa ya familia zao, ukilinganisha na pesa ambao wako nao iria ona no citherukie ikwa na githeri na iye. Lakini Mungu ni nani na yeye? Ile inatupatia furaha ni kujua ya kwamba leo hii tunatembea na vichwa zetu zikiwa juu kwa sababu tumekataa njia za shetani. Otherwise tungekuwa nini? Ati umuthi ũũ ona ũgĩthiĩ gũkomba mbia ũheane logbook ya ngari, wĩ Mũgĩkũyũ ũngĩretio logbook ya ngari no getio taito tondũ ndũrĩ mũndũ wa gwĩtĩkĩka. No ũmũthĩ ũyũ twathiĩ bengi ona tũraheo mbia tũtarĩ na taito. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wacha niseme vile nimesema kwa Kifaransa. Najua unaelewa, kaja elewe, so wacha niseme. Nimesema kwa bank saa hii tunapewa loan bila security kwa sababu wamejua sisi ni watu wa kuaminika, na hapo tunakushukuru kwa sababu uliotuonyesha ya kwamba inawezekana. Nataka kuambia ya kwamba sisi hapa katika Mlima Kenya na katika Kiambu tuko na matumaini, ndio tuna matumaini juu ya kilimo yetu, tuko na matumaini juu ya barabara zetu, tuko na matumaini juu ya maji, lakini juu ya yote, ya kwanza sio ile utatimiza, ya kwanza ni yule umetimiza, kwa sababu umetumalizia madharau katika Jamhuri ya Kenya. Na najua saa hii tutaheshimiana, na hata nikiangalia dalili, kaheshima kameanza kuingia kidogo kidogo tu, kaheshima kameanza kuingia. Na pia niseme, unajua hii serikali ambayo imeondoka sio imeondoka ambaye tumefurusha. Saa hii wako busy sana wakiwa katika harakati ya wizi, wanasema ni bei ya kufunga soko, ati ni bei ya jioni. Mimi nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, ndugu yangu, my friend, tuko macho. Hiyo unajaribu kulipa madeni ambayo haiko kwa barabara, kwa SGR, sijui wapi na wapi, ni wiki mbili tatu peke yake umalize hiyo PE. Unataka kwenda pale kotini. Ukimaliza hiyo PE, tuko na wewe unyo kwa unyo, na tuko na wewe hapa kwa hapa. Na ikondo watu uraga rutire guturaga, my friend, gutire kundu turathie, twi guku umuthi na rucio. Njoke ndimucokerie ngatho andu a Kiambu. Ndokire guku ngiuga turage nyoka na turage ki, ndiamenyaga ona nĩ ngũtuĩka matumbĩ. Ngai kamwe amũrathime, asante sana.
Haya, mheshimiwa baba yao, kuja tu useme jambo.